Yes, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii of course kuna story ambayo imezua headlines sana zaidi, na hii inahusu msanii kutoka Lagos, Nigeria, anaitwa AYRA Starr. Of course AYRA Starr juzi kati pia tumepata taarifa amesainiwa chini ya lebo au record label ya Roc Nation ya mtu mzima Jay-Z aka Jigga kwa miaka 5 katika mkataba wake, na kuna masharti pia ambao amepewa bana. Kuna sharti ambao haruhusiwi kupata ujauzito, lakini pia lebo pia imemkataza haruhusiwi kumtangaza hadharani mpenzi wake, kwani inaweza kuathiri chapa yake, yani rebrand. Na Roc Nation ndio lebo ambayo itaruhusu sasa yeye kama yeye AYRA Starr afanye nini. Kimojawapo ni lebo ndo itaamua nani ashirikiane na AYRA Starr kwenye muziki, ni kipi inatakiwa aposti na ni nini ambacho inatakiwa akiposti kwenye mitandao yake ya kijamii, avae nini, aseme nini hadharani. Ni hii hapa Roc Nation, record label ya Jay-Z ndo itaamua AYRA Starr atafanya nini. Sasa baada ya hiyo taarifa ya AYRA Starr kutangazwa bana kuwa chini ya Roc Nation, of course kuna waoni wamekuja na maswali, wanauliza kwa nini wasanii wa Tanzania, kwa nini Tanzania wasanii wetu hawasainiwi na lebo za kimataifa? So baada ya kupostiwa na taarifa hii na moja kati ya chombo cha habari kinaitwa Jamii Forum, of course baada ya hapo Diamond amekuja kutia komenti yake chap kwa haraka kabisa akielezea the way ambavyo kila mmoja anafikiria. Nikimnukuu Diamond, kuna namna kama amekanusha the way ambavyo wanamtagi sana kwenye posti kama hizo, kwamba kuna namna kama wasanii wa Bongo Flava hawaendi huko kusainiwa kwenye record label kubwa kama hizo hapo. So DIAMOND PLATNUMZ nikimnukuu anasema, lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda ameacha kama swali, akaendelea kusema nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1, Roc Nation wakaniofa dola 250,000 sawa na shilingi kama milioni 675, nikakataa. Wana wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5, nikasaini na record label ya Warner, na ndio hao wanafanya na hao kazi. Au kwako wewe lebo ya Warner ni lebo ya mtoni mtongani? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. So hiyo ilikuwa ni majibu ya DIAMOND PLATNUMZ kuhusiana na hiyo post ambayo ilikuwa inahoji na inauliza pia kwamba Tanzania tunafeli wapi wasanii wetu kusainiwa na lebo za kimataifa. Lakini pia kuna wana wawili watatu wamekuja wakatia komenti zao pale chini wakijaribu kumwelekeza Diamond, na mwamba mmoja anaitwa Eric Zabroni akajibiwa na Diamond akaambiwa angeweka picha zao then sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele. Maana yake nini? Kwamba akimaanisha kuna namna kama wanamtagi vitu ambavyo yeye by the way anaona tayari kashavifanyia kazi, alafu mwisho wa siku yeye wanamweka hapo, shida inakuwa wapi? So hii ni kujaribu kuweka sawa muziki wa Bongo Flava kwenda international zaidi, kwa sababu kuna scenario sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikibaki na maswali mengi sana kwamba bana, mbona wasanii kama wabongo hawaendi kusainiwa kwenye hizo record label kubwa zaidi huko duniani? Tunaona wa Nigeria tu ndo wanaondoka hivyo na nini, lakini Diamond ameweza kuthibitisha kwamba bana, na yeye pia yupo kwenye record label ambayo ni kubwa sana duniani, kwa wasije wakamtagi sana kwenye video kama hizo endapo hawatofanya research. Kama kawaida, hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Mvuva Burudani Moni himself. Endelea kubaki na MONI TV Online kwa taarifa zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.